And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, join your hands together, show some love for my brother, Kiumbehai. Hey! Wewe, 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 Kiumbe, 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 Kiumbe.
Wewe subiri, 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 subiri. Eh bana, I see. Kaka vipi bwana? Salama. Jana nimekuona bana YouTube, nikakusalimia wapi? Anadharau huyu. Eh bana. Sasa tuendelee. Brother, tu anasalimia, unaitikia salamu bwana. Unafikiri kupiga mzinga bwana? And now naongea kama baba. Naomba mcheze cheze kwanza, nitawaita baadaye. Sawa eh? Na wageni naongea nao. Sasa bwana, unajua bwana, katika swala zima la wazazi, malezi, unajua wakina mama wamechukua nafasi kubwa sana kulea watoto. Unajua eh? Wakina mama wana play part nzuri sana. Sema wakina mama wako wana shida sehemu moja. Yaani wakishakulea ukakua vizuri ukaanza kutembea, hawakubebi, hawakubebi. Yaani ukinjiana uko nakwambia tu tembea haraka. Tembea haraka. Sasa kizuri wapi? Mkutane na mgeni. Yaani njiani ukikutana na mgeni unasikia tu, "Hey, jamani yake ndio katoto kako. Hey, ndio yake. Hey, jamani kamekua, kaangu kamekua jamani." Hey. Sasa mgeni akitoa hela akakupa, pale mama wake anachanganyikiwa. Yaani na inategemea, mgeni akitoa shilingi 200 akakupa, haya anko utakula jojo, mama wake anakaa distance. Mwambie anko asante. Mwambie anko asante. Lakini mgeni akitoa shilingi 10,000 mama anachanganyikiwa, anakuwa mwehu. Yaani mgeni atoa shilingi 10,000, anko utakula bichikuti, pale mama anachanganyikiwa, oh jamani tunashukuru. Unaona bana? Sasa kitu kama hicho mimi kio kinanitokea sana, unajua. Lakini ukipewa shilingi 10,000 kwa umri wako unakuwa ni kubwa sana kwa umri wako, unajua eh? Mama pale anaona kwa anaichukua ile hela anafanya nini? Anakutunzi? Awe anakutunzia wapi? Budget ya sukari hiyo. Anakutunzia kwa budget. Sasa mimi kwa kichukua mimi nilikuwa nalia. Siku moja amechukua mimi nikaanza kulia. Mpaka kwenye gari. Tukaingia kwenye gari, mama akakasirika. Kimya. Hivi hauoni watoto wengine ni wadogo wamekaa kwa mama zao, wamekaa kimya. Wewe mtu mzima ndio unanipigia pigia kelele mimi. Nikaangalia nikaona kweli ni watoto wadogo wamekaa kwa mama zao hawalii. Mimi peke yangu tu. Lakini mama kesha sema mimi mtu mzima, kwa hiyo nina maamuzi yangu, nalia. Unaona bana, mimi nalia. Vitu kama hivyo. Sasa vitu vingine waga ziko moment kama hizo waga zinakuwaga very fun, very fun. Unajua eh? Kitu kingine ambacho kiko very fine waga ni kwa mfano kabila la Wakurya. Kuna Wakurya humu? Wakurya wapo na wapenda sana Wakurya. Kwanza Wakurya ni watu wako wapole sana, wala hawapigi. Hapo nimedanganya. Jazeni kwenye kichwa hapo. Unaona bana? Hawapigi. Sema nachokipenda kwa Wakurya, Wakurya waga wana majina matano tu kabila zima. Yaani wana Wambura, wana Mwita, wana Chacha, wana Marwa na Matiku. Majina matano tu. Sasa ukitaka uenjoy, kutana nao wanacheza mpira. Yaani wasikilize wakiwa wanacheza mpira. Timu kutoka Sirari ina wachezaji 11, wote ni Wakurya na majina yao ni matano. Wambura, Mwita, Chacha nini, wote wanajirudia rudia. Timu kutoka Bunda ina wachezaji 11, wote ni Wakurya na wana majina yao ni yale yale matano, ya huku yanapatikana huku. Sasa ukitaka uchanganyikiwe, sikiliza hiyo mechi. Utakuwa unasikia tu pale, haya mra, ni vijana kutoka Bunda hawa wanakwenda. Anamuona pale Wambura. Wambura anakwenda kule Wambura. Wambura anampa Wambura. Wambura anapiga huko mbele anamkuta Wambura. Wambura anampa Wambura. Wambura anakwenda anapiga kule. La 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 la. Golikipa Wambura amedaka. Yaani unaweza kujihisi kama anacheza yani anacheza ni mtu mmoja. Sasa kibaya au kizuri, wewe mzalamu wa huku, toka ukachezeshe hiyo mechi. Yaani wewe ndio uwe refa wa hiyo mechi. Sawa? Ukifika pale unachezesha, unawaga kwenye mpira wako kuna ile sub. Watu wanafanya mabadiliko, unajua eh? Sasa wakiwa wanafanya mabadiliko pale, unaona Wanakwambia refa, mabadiliko, mabadiliko mra. Ehe. Tunafanya mabadiliko, tunamtoa mchezaji mmoja tunamweka mmoja. Haya, anatoka nani? Anatoka Matiku. Anatoka Matiku, sawa. Anaingia Matiku. Mbona sielewi sasa hapa vipi? Anayetoka ni Matiku mtoto wa Chacha. Huyu ni Matiku mtoto wa Wambura ndio anaingia. Asanteni sana Striker Comedian.
Give it up for Kiumbehai. Makofi mengi kwa Kiumbehai. Striker comedian. So right now nataka dakika mbili tatu niwape Keino waje watuelezee. Hizi peanut butter mmesikia tu wanaziongelea hapa, but there is much more than what we said. All right. Tutarudi hapo tutapopata time tutakuwa na Keino watatuelezea.
Coming up after the break.
Kwa kweli, kwanza nilijua tu nitasamehewa. Kiko wapi? Iko wapi jeuri yenu wachungaji? Fire fire, fire fire. Mmenisingizia sana. Kuchiti mimi, kuzini mimi, kutembea kaza watu mimi, kila kitu mimi. Shetani mmenionea sana. Sasa tuone Jumapili ijayo mtahubiri nini? Tumepatana.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka.